Hello, karibu sana kwenye episodi mpya ya Wanu Wisdom. Nimefurahi sana kuwepo hapa. Kabla kuendelea, hebu nikuulize swali. Ushawahi kujikuta kwenye hali hii? Yaani una full mizuka kuanzisha jambo jipya, labda kuanza gym, kujifunza tabia mpya, au kufungua akaunti ya TikTok au YouTube channel. Kwenye kichwa chako unajiona kabisa ukifanikisha jambo hilo kwa wepesi sana. Unaona picha safi mbele yako, unajiona jinsi utakavyo shine. Lakini ghafla tu unapoanza, kila kitu ni kigumu kuliko hata ulivyofikiria. Hapo ndipo unajiambia, da, kumbe ni ngumu hivi. Au labda unajiambia, hapana bwana, haya mambo si yangu, haya mambo yana mwenyewe. Na mipango yote ile mizuri inaonekana kama inayeyuka. Hapo ndipo nataka tuanze mazungumzo ya leo. Kwa nini mwanzo ni mgumu na nini tunaweza kufanya kupambana na hali hiyo? Karibu sana tuangalie pamoja, na kama kawaida yetu utapata ukweli ndani yake, lakini pia utani kidogo. Labda nianze na huu ukweli kwanza. Ila mwanzo unahitaji nguvu kubwa sana. Hata kama jambo ni dogo, bado linataka nguvu ya ziada. Na pia kila mwanzo huja na hatari. Kwa nini? Kwa sababu ubongo wako hauna taarifa za nyuma za kukulinda. Ubongo unakutumia ishara, kuwa makini, hiki kitu kipya bwana, kinaweza kuwa ni hatari kwako. Kwa mfano, fikiria siku ya kwanza ulipokutana na rafiki yako wa karibu sana wa sasa. Mwanzoni ubongo ulikwambia, huyu mtu ni nani? Ni salama kweli? Naweza kumwamini kweli huyu? Lakini leo hii huyo mtu ndiye unayemchekea, ndiye unayeshare siri zako na hata anakusaidia unaposhindwa. Hii inaonyesha si kila ishara ya hofu kutoka kwa ubongo ni kweli. Mara nyingi ni kwa sababu tu hatujazoea jambo jipya. Mfano mwingine, fikiria siku yako ya kwanza ulipoanza kazi. Kila kitu kilikuwa ni kigumu balaa, kila kitu kilikuwa ni cha ajabu, lakini sasa hivi wewe ndio unaonyesha wengine jinsi kazi inavyofanywa. Hii yote inathibitisha kitu kimoja: mwanzo mgumu si kwa sababu wewe ni dhaifu au huwezi, ni kwa sababu ubongo wako bado haujapata mazoea. Sasa swali ni tunatokaje kwenye mtego wa mwanzo mgumu? Hapa kuna mbinu mbili za msingi ambazo mimi mwenyewe huwa natumia na naamini zitakusaidia pia. Ya kwanza, usisubiri kila kitu kiwe rahisi. Watu wengi wanakaa kungoja mpaka waone hali imekuwa safi kabisa, muda uko sawa, mazingira yako sawa, hamasa ipo juu, lakini ukweli ni kwamba hiyo siku haifiki. Mwanzo wenyewe lazima uwe na maumivu kidogo. Kwa hiyo usisubiri, anza hata kama mambo haijakaa sawa. Mbinu ya pili, anza na kidogo. Hakuna mtu alianza gym kwa mara ya kwanza na kupiga kilo 100. Unaweka kilo 5 tu, kisha unapandisha kidogo kidogo. Leo kilo 5, kesho 10, kesho kutwa 15 na mwisho unafika 100. Hakuna alianza biashara na maduka matano. Unaanza na kabanda au hata kupeleka bidhaa zako kwa jirani. Hatua ndogo ndogo kama hizo ndiyo zitaweza kukuwezesha kupambana na mwanzo mgumu. Kadri ubongo wako unavyozoea ndivyo kila kitu kinavyokuwa rahisi zaidi. Kumbuka, leo hii unasugua meno kwa sekunde 2 tu bila kufikiria, lakini mara ya kwanza hata kushika brush yenyewe ulikuwa haujui vizuri. Sasa basi, usichukie ule ugumu wa mwanzo, ni sehemu tu ya kawaida ya safari. Kila kitu unachoona leo rahisi kilianza kikiwa kigumu. Hatua yako ndogo ya leo inaweza kuwa mwanzo wa mabadiliko makubwa kesho. Mwanzo mgumu sio mwisho, ni ishara kwamba unaanza kitu kipya na muhimu. Karibu sana kwenye Wanu Wisdom. Kama huja subscribe, tafadhali bonyeza alama nyekundu hapo chini iliandikwa subscribe ili usiweze kukosa podcast nyingine kama hizi zenye utani na ukweli ndani yake. Karibu sana.